Yeah, bana, mambo ni vipi brothers and sisters na wote ambao mmechagua kuikumbatia Lokoma TV. Hii hapa ni Lokoma Trending, time ya kukujuza kile ambacho kina trend kupitia mitandao ya kijamii, especially kupitia mtandao wa picha, yani Instagram. Sasa leo kwenye official page ya Baba Levo ameweza kuposti ujumbe ambao watu wengi hawakufikiri kama angeweza kuposti hivyo one day. Leo ameweza kumposti moja kati ya watangazaji nguli sana wa burudani hapa nchini Tanzania, namzungumzia Adam Mchomvu, na kusindikiza na caption ambayo imesomeka kama "To be open, mtu ambaye nilitamani kuwa kama yeye kwenye utangazaji ni Adam Mchomvu. Amenisaidia sana, nimevaa viatu vyake sana, t-shirt zake sana, mara kadhaa nilikuwa nikienda kwake nalia njaa, ananipa hela. Kanisaidia sana Adam Mchomvu. Naamini kuna siku nitakuwa mtangazaji mkubwa kama yeye. Mungu alimpa kipaji. Thanks Adam Mchomvu." Akamtagi pale alafu akaiambatanisha na picha yake ambayo ameipost kupitia Instagram akaunti yake. Comment zimekuwa ni nyingi sana kwenye hii page na tunafahamu kwamba Adam Mchomvu ni moja kati ya nguli sana kwenye soko la utangazaji hususan wa burudani na amekuwa akivutia watu wengi. Sasa hatukuwa tunafahamu kama mtu kama Baba Levo pengine amekuwa akivutiwa na Adam Mchomvu, licha ya kwamba maudhui ambayo anayafanya Baba Levo kwenye radio ni tofauti na kile ambacho anakifanya Adam Mchomvu, lakini leo ameweka wazi kwamba Adam Mchomvu ndo role model wake. Wewe uliwahi kutegemea hichi kitu pengine kama Baba Levo na Adam Mchomvu, ama kama Baba Levo anatamani kuwa kama Adam Mchomvu kwenye kile ambacho anakifanya ama kukiamini kwenye upande wa radio? Mi binafsi sikuwahi kutegemea. Tuandikie hapa chini komenti yako ili tuweze kuona vile ambavyo raia watafunguka kupitia comment section hapa chini. Usisahau kulike, share pamoja na kusubscribe Lokoma TV. Mimi naitwa Wiz Snad Junior.